Okay, ni kitu kiswali zuri, lakini ujue kikubwa duniani hamna kitu ambacho kitakosa malalamiko. Yaani chochote unachokifanya lazima malalamiko yatakuwepo. Lakini kuna yale malalamiko, vitu ambavyo unnecessary unaweza ukavifanya ukavifix, lakini malalamiko siwezi nikasema hata ufanye hata tuzo zenyewe za Grammy ambazo zina tuzo kubwa duniani zina malalamiko pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutokuwa na malalamiko. Nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema mimi, nimeona uandaji ulikuwa ni mzuri, njia yao walioitumia ku wasanii kujitumia category zao, it's not bad, kwa sababu sometimes huwezi kujua msanii gani na msanii gani, lakini kama naamini kama mtu anaweza akatuma yeye kazi yake na akajua awekwe wapi, nadhani kuna academy kama inahisi kabisa huyu mtu ni sahihi. So kama msanii akisema bana, mimi niwekeni kwenye hip hop, hata kama deserve kwa sababu kasema ni awekwe hapo, no. Muziki haupo hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengine naamini hata hawajui wanaimba muziki wa aina gani. Mtu anaweza kusema bana, mimi niwekeni kwenye singeli, kumbe anaimba hip hop. Niwekeni kwenye nini? Kwa hiyo maombi ya wasanii yakija ni vizuri walete, lakini kama team au kama cabinet ambayo imekaa waone kabisa huyu mtu kule alichagua hapa na deserve, wapange watu vizuri kwenye vipengele. Kuhusu kupiga kura, sawa, watu wanaweza wakapiga kura, lakini kikubwa sana ni kwamba timu au watu ambao wako nyuma ni watu ambao inabidi wawapange watu sahihi, sehemu sahihi, mziki sahihi, sehemu ambayo ipo. Na kingine ndio hivyo, kama hiyo category niliyosema. Sehemu zingine mimi I don't see a lot of problems, kwa sababu pia ni mwanzo, mambo yako mengi, na kuna vitu vingine mimi naweza kuwa naviona, wengine pia wameviona, kwa sababu watu wengi wameongea vitu vingi. Nachoamini mimi mwakani tuzo zitakuwa tofauti sana, hata malalamiko yakiwepo hayatakuwa kama sasa hivi, itakuwa tofauti sana. So vipengele vyangu mimi nadhani ni hivyo, hiyo irudishwe hiyo, na kujaribu kuwapanga wasanii kila sehemu husika wanaotakiwa, sio kuwasikiliza wasanii wanataka kukaa wapi. Yeah. Hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo tunaweza kusema, ndio maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njoeni muone video, music video hiyo Jumapili pale Kidimbwi, it's free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa. Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia. Au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa. Lakini kwa sasa hivi hatu ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah. Unajua makoti yako mengi. Kushia koti. Kama uliniona mimi niko na koti, makoti kwa mimi ndio nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Uda mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Uda naye yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo Juma,
Kwa hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah. Sijui. Sasa koti ndio nikasema koti sinalo mimi tu. Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye?
yeah, kuna video umevaa track ya kijivu kama sikosei. Yeye alikuwa mbele, no, yeye alikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele. Yeah, kuna video tumeiona.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa?
So how is the experience kila time kukutana naye?
No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikikutana nao inakuwa tu kama kawaida, ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo, mfanya biashara, mimi mfanya biashara pia. So nothing else. Ni mshikaji wangu. Kila ninapokutana naye ni kama ninapokutana na marafiki zangu wengine. Huu mpango ni upo, na kama nilivyosema, unajua katika mziki siku zote mimi naamini mziki unaenda, lakini kuna sehemu unafika inabidi kuna watu wengine pia waende, kwa sababu muziki unabadilika kila nyaka, yani kila nyaraka muziki unabadilika. Na mimi hapa nina kila sababu ya kuitetea R&B kwa sababu naamini mimi ni msanii ambaye huo muziki nimefanya kwa muda mrefu, ni muziki ambao naupenda na nini. Kwa hiyo watu wakae tayari, huo mpango upo, very soon watu watasikia itapokuwa tayari. Kuna vijana ambao wapo, kwa hiyo wawe tayari, huo mpango ni upo na very soon watu watasikia wasanii kutoka Africa Boy. Yeah. Amna, nadhani ni muda tu sahihi bado, na kuna vitu unajua kila kitu kina mipango. Sijajifunza chochote. Mimi naaminigi kila kitu kinatokana kwa sababu. Yaani hamna mtu aseme tu umejifunza sijui nini, no way. Maisha mimi huwaga si regret. Kila kitu nakuwa kwangu ni hatua. Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu au kufanya kitu kibaya kwa sababu ya nini. No, maisha yako hivyo. Nobody knows tomorrow. Kwa mimi naishi hivyo kwa safari hii tu, hata isingekuwa chochote, nimeamua tu kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi. Kwa hiyo ni kuchagua tu maisha yangu yaende vipi, lakini Niko kwenye mahusiano kweli.
Lakini watu walitegemea labda Jackie atarudi kwako. Hii ikoje? Mnaongea, mnawasiliana labda?
Nani? Sorry?
Jack.
Jackie?
Yuko China kwa sasa. Watu walitegemea atarudi kwako labda kwa sasa mko wote. Hii ikoje labda?
Unajua kikubwa kwanza ni hiyo taarifa, yani taarifa ni nzuri ambayo tumeipata, mtu kasharudi kwenye uhuru wake, yuko safi, hiyo that's a very good news. Vitu vingine maisha pia yanabadilika, yeye ana mambo yake. Of course nimeshaongea naye mara ya kwanza, lakini tukawa tuna mahusiano tena hapa katikati. So naamini yuko sawa na maisha yake, mimi na maisha yangu. All is good. Sidhani kama kuna mtu ana chuki na mtu yoyote. Maisha yanaendelea bro.
Bila nyongeza kwenye biashara hapo. Pengine tutegemee kukuona katika biashara ya vinywaji, maana uko Ufaransa tumekuona na wale waanzilishi wa Hennessy. So pengine labda una plan za kuingia katika biashara ya vinywaji.
Plan, ndio maana nikasema kuna vitu vingi siwezi kuongea, lakini kweli safari yangu ile ilikuwa sio ya bure hivi hivi. Nimeenda kukutana na mkurugenzi kabisa, yani ni 8th generation ya family ya founder Hennessy. Sio kitu cha kawaida yule mtu kukutana naye, na amani katika wasanii ambao washakutana naye duniani inaweza kuzidi hata wazidi hata watano, na wengi ni wa Marekani, wakina Nasi, wakina nani. So mimi nilipata nafasi kualikwa nyumbani kwake, kula naye dinner, kuongea naye. Ile sehemu ilipo ni sehemu ambayo kinatengenezwa kiwanda, yani kiwanda cha Hennessy kiko hapo. Hennessy zote tunazokunywa sasa hivi na everything inatokea hapo. So imagine unakutana na mtu ambaye yeye ndio boss, yeye ndio mkuu, yeye ndio anafanya. Yani kama mimi sasa hivi CEO African Boy, sasa CEO wa Hennessy. Mimi kama mfanyabiashara hiyo nafasi siwezi nikarudi nayo hivi hivi. Lazima hiyo opportunity niitumie. Na ni kweli namshukuru Mungu kutokana na idea zangu, akili zangu, timu yangu, tumeweza ku create kitu ambacho kipo. Ndio maana nasema something big is coming, big announcement. Watu wategemee kitu kikubwa sana kinakuja. Lakini safari ilikuwa nzuri na ni safari pia ambayo vijana wengi pia wanaweza wakaona hivyo kwamba hakuna kuogopa kwenye maisha. Every